Qala alayhi salatu wassalam, la tasumu yawma sabti illa fima iftarada Allahu alaykum fa in lam yajid ahadukum illa lihaa inabatin au uda shajaratin falyamdughu. Walhadithu rawahu at-Tirmidhi wa Abu Dawud wa Ibn Majah wa ghayruhum wa sahahahu al-Albani fi al-Irwa. Anasema alayhi salatu wasalam, msifunge siku ya JUMAMOSI isipokuwa funga ya fardhi, na ikiwa mmoja wenu atakosa cha kutia mdomoni kuonyesha kwamba hajafunga, ale hata ganda la zabibu au gome la mti, achukue atafune kuonyesha kwamba hajafunga. Hadithi hii inaweza ikaleta mushkila kidogo. Sasa ARAFA itakuwa JUMAMOSI na katazo liko wazi, tunafanyaje? Tunafanya hivi, wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, kama hadithi hii itakuwa ni hadithi sahihi, kwa sababu wapo wanazuoni walioidhoofisha, wapo wanazuoni walioidhoofisha. Alimamu Malik anasema hii hadithi ni uongo, Alimamu Abu Daud anasema hii hadithi ni mansukh, na wengine katika wanazuoni wanasema ahlul ilmi, kwa usahihi wa hadithi hii tuichanganye na hadithi nyingine, tutapata maelekezo mazuri. La yasumanna ahadukum yawma aljum'a illa yawman qablahu au yawman ba'dahu, mmoja wenu asifunge siku ya Ijumaa, mmoja wenu asifunge siku ya Ijumaa isipokuwa atakapofunga pamoja na siku ya Ijumaa siku moja baada au siku moja kabla. Siku moja kabla ya Ijumaa ni siku ya Alhamisi, na siku moja baada ya Ijumaa ni siku ya JUMAMOSI. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kututoa kwenye hili katazo ni kuunganisha siku ya ARAFA kwa mwaka huu na siku moja kabla. Bimaana utafunga siku ya Ijumaa ambayo ni yaumu tarwiya tarehe 8 pamoja na siku ya JUMAMOSI ambayo ndiyo siku ya ARAFA. Hii ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili, wanasema ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, maana ya hii hadithi, haya ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika wanazuoni wa zama hizo, lakini vile vile Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen katika wanazuoni wa zama hizi pamoja na wengine wengi, wanasema maana ya hili katazo ni pale ambapo mtu ataikusudia JUMAMOSI kama JUMAMOSI, lakini ikiwa hii JUMAMOSI itaangukiwa na funga ambayo ina fadhila kama vile Ashura au funga ya ARAFA, atatakiwa afunge hiyo siku, kwa sababu lengo lake si JUMAMOSI bali ni hiyo funga ambayo imeangukia ndani ya siku ya JUMAMOSI. Hivyo katazo lililopo kwenye hadithi hii litabaki katika sura moja. Sura yenyewe ni kwa yule ambaye atakusudia kuifunga JUMAMOSI kama JUMAMOSI, huyu anakatazwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahu a'lam. Pamoja na kuwa masala haya na ikhtilafu.